Tusimame sote ili tusikie neno la Bwana. Kama tunalipenda neno la Bwana na kumfurahia mtumishi wa Mungu, tukaribishe kwa makofi na vigelegele.
Haleluya, haleluya, haleluya! Kama unafurahia Yesu, mshangilie tena kwa makofi na vigelegele. Tunamshukuru Mungu kutupatia huu muda wa kuwa tena mbele za uso wake kwa siku ya leo. Pia tunawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronome chapitre 10 verset 20 à 21. Mcheni Bwana Mungu wako, mtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Yeye ndiye fahari yako na yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo haya makubwa ya kutisha uliyoyaona kwa macho yako. Amen. Shangilia neno la Mungu, makofi na vigelegele, na unaweza ukaketi. Tunafuatisha somo lingine hapo la kitabu cha Ruth sura yake ya kwanza mstari wake wa 14 na wa 16 yake. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Rutu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa miungu wake. Basi urejee wewe, mfuate shemeji yako. Naye Rutu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana nitendee hivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenganisha wewe na mimi. Amen. Somo letu ni faida za kuambatana na Yesu Kristo. Faida za kuambatana na Mungu. Najua kama ulimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uambatane naye, uatashe na yeye, ukuwe sere kole pamoja na yeye, ili upate kuona faida za wokovu. Mungu anamwambia Musa, uambie wana wa Israeli, kwa sababu waliona yale niliyowatendea, waniche mimi Mungu, yani waniogope, pia wanitumikie na waambatane na mimi siku zote za maisha yao, kwa sababu mimi Mungu niliwatendea mambo makubwa ya ajabu ambayo waliyaona kwa macho yao. Kitabu cha Rutu nacho kinasema ya kwamba Naomi anaambia Orpa na Rutu, babwana yenu alishakufa na mume wangu alishakufa. Nilitokaka kwetu Bethlehemu, nchi ya mikate, juu ya njaa, nikaacha nchi yangu nikaenda nchi ya laana. Maana Moabu ilikuwa imelaaniwa kwa sababu ya wale mabinti wawili wa Loti wenye walizini na baba yao, wakazaa nao watoto. Wale watoto ilikuwa ni kizazi chenye kulaniwa, ndio waliita wa Amoni na wa Moabu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Elimeleki na mke wake Naomi wakatoka katika nchi ya Betlehemu. Betlehemu manake nyumba ya mikate, boulangerie. Najua hata mikate ikosekane fasi ingine, boulangerie kukosekana mikate. Juu ya njala wakakimbia wakaenda nchi yenye kulaaniwa, nchi ya Moabu. Walienda kule mume na mke na watoto wake wawili. Walipofika kule, laana ya ile mji ikawameza. Elimeleki akakufa na watoto wake wawili. Baada ya kuoa, wakaoa mabinti wenye kuishi mwinchi yenye kulaaniwa, wakaoa Orpa na Rutu. Walipowaoa, baada ya muda mchache, na wale vijana nao wakafa. Naomi akabaki peke yake na wale walikazi wake, na bado walikuwa hawajazaa hata mtoto mmoja. Naomi akaona hapa sina tena faida ya kuishi katika nchi nilikimbilia, mume wangu amefariki na watoto wangu wawili wanafariki. Akaambia walikazi, akawaambia, mimi narejea kwetu nilikotoka Betlehemu, katika nyumba ya mikate, na nyinyi murudie kwa miungu zenu na murudie kwa taifa lenu. Wakamwambia, mama, haitawezekana tukuache. Akawaambia, mtanifuatia tena nini? Tumbo yangu ilishazimika, siwezi concevoir tena na nizae mtoto. Na hata kama Mungu akifanya muujiza leo nibebe mimba hata ya mapasa bagarso bawili, je, mutawavumilia mpaka wakomale wawaowe? Haiwezekani. Murudie kwenu, maana sina tena faida kwenu. Haleluya! Acha nikwambie, lakini Rutu akajua kwamba huyu mama hata kama alikuja katika nchi ya Moabu, nchi ya laana, lakini huyu mama ni mubarikiwa, ni mtu wa Betlehemu, ana neema, ni wa kizazi cha baraka. Mimi wokovu ambao nimeona ndani ya huyu mama sitamwacha, lazima nifanye nini? Niambatane naye. Akamwambia mamko yake, stop, mimi usinizuie nisiambatane na wewe, sababu ninakusoma, ninakuelewa na mimi nasikia historia ya kwenu. Mimi nitaambatana na wewe, taifa lako litakuwa taifa langu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mahali utakapokufa na mimi nitakufa hapo hapo, mahali utakapozikwa na mimi nitazikwa hapo hapo, lakini mimi nitaambatana na wewe popote utakapokwenda. Nikwambie, kama mtu aliona wokovu aliyoupata kwa neema, maana wokovu njo source de benediction, wokovu njo chanzo cha maisha, wokovu njo chemichemi ya uzima. Kila kitu ukipenda kiwe kizima katika maisha yako, ambatana na wokovu ulioupata kwa neema. Usiwe Mkristo leo, kesho uko mpagani. Usiwe Mkristo Uvira, ukifika Bujumbura, ukifika Bukavu, ukifika Kasenga, wewe ile wokovu unaachana nao. Usiwe Mkristo senye uko hapa muibada, lakini kutoka hapa nje wewe na mpagani hakuna tofauti. Ambatana na Yesu aliyekuokoa kwa neema. Haleluya! Ule mama Ruth mwenyewe aliambatanaka na Naomi. Kitu cha kwanza kenye Mungu alifanya katika maisha yake, kwa sababu aliambatana na mtu mwenye kubarikiwa. Aliambatana na mtu mwenye alitoka mkizazi chenye kubarikiwa. Kitu cha kwanza cha Mungu alifanya, aliondoa laana ya Ruth na akapokea baraka za watu wa Yerusalemu. Haleluya, haleluya. Akaitwa mubarikiwa, ile laana ikatoka. Na wewe ukiambatana na Yesu katika maisha yako, faida ya kwanza, atabadilisha jina lako, atabadilisha identite yako. Hautaitwa tena mpagani, utaitwa nani? Mkristo. Kuna laana ambazo hata bakuombee haziwezi toka mpaka uambatane na mwenye kubarikiwa, mwenye hana laana. Haleluya! Mpaka uambatane na mwenye anaondoaka laana. Biblia inasema pale kumsalaba alichukua laana zetu zote. Yeye ambaye alikuwa na laana, lakini akajifanya laana ili achukue laana iliyokuwa na kukondane tangu Adamu mpaka siku uliamini Yesu Kristo. Haleluya! Na Naomi alikuwa mtu wa Bethlehemu. Yule dada Ruth alipoambatana naye asimwache, Biblia inatuambia huyo ndio alikia toka mu kizazi cha kumzaa Yesu. Akaolewa na mtu mmoja anaitwa Boazi, na ule Boazi ndio alikia kuzaa Yese, baba yake na nani? Na Daudi. Na Daudi, kizazi cha Daudi ndio mwenye Yesu alifanyaka nini? Yesu alizaliwa. Yaani sikiliza, mtu mwenye aliambatana na mtu mwenye kubarikiwa akatoka mkizazi cha laana. Banakuambiaka ulizaliwaka mkizazi cha laana, bakwenu baole wake, bakwenu bajengake, bakwenu abafanyake harusi, bakwenu abasomake, bakwenu abafanyikiwake. Banakuempite kizazi kenye ulitoka amo, na banakuuliza nani wa kwenu mwenye alijengaka, nani mwenye aliuzaka gari, nani mwenye alifanyaka harusi. Ile ni laana yenye ilitokana na kizazi kenye ulikuwa nacho. Ukiendelea kuambatana na kile kizazi, utaendelea kuishi hiyo laana, lakini ukiambatana na Kristo aliyechukua laana zetu kumsalaba, ataondoa hiyo laana bila deliverance yeyote, bila mtu kudanganya. Leta mafuta, leta maji, leta pesa, ni kudelivre. Anayedelivre mtu ni mwenye kuwa na uwezo wa kuondoa laana ya kizazi, laana ya kuanzia Adamu. Ni Yesu peke yake alikuja kuondoa hiyo laana. Ndio maana unapaswa kuambatana na Yesu ili aondoe hiyo laana ya kizazi. Haleluya! Sio naambatana na nani? Hiyo ni faida ya kwanza ya mtu mwenye kuambatana na Yesu aliyemwokoa kwa neema. Ruth saa alifika Moabu, watu wote walishangaa, wakamwambia Naomi, unakuja na mwanamke wa kizazi chenye kulaaniwa. Unajua, acha nikwambie, kuko makabila mingi hapa kudunia ziko impite na makaraktere fulani, matabia fulani. Banakuambia ukiolewa na fulani wewe, ukioa fulani wewe. Acha nikwambie, ile ni usemi ya wapagani, watu ambao wanaambatana na miungu ya kwao, lakini ukiambatana na Yesu hiyo laana inatoka. Haleluya! Kuna jamaa zinalaaniwa na zinaishi zile laana, na wengine wanaendelea kugangania ile makutime za kwao. Unasikia mtu juu ya laana saba na mureproche iko kwetu, shia tufanyake kwenu, ngali unawaza kwenu, na sisi tulishakuwa mkizazi kipya. Rutu alisema kwetu mimi naachana na ile miungu ya kwetu, na hakikisha Mungu wa Naomi atakuwa njo Mungu wangu mimi pia, wala atakapokufa na mimi nitakufa. Unaambatana na nani? Tembea na wenye hekima utapata hekima. Haleluya! Tembea na wenye kubarikiwa na wewe pia utabarikiwa. Ukitembea na wenye kulaaniwa utaishi hiyo laana kila itwa leo. Unaambatana na nani? Uko Attaché kumiungu gani? Uko attaché kucoutume gani? Uko attaché kunani? Nani unaambatana naye? Nani rafiki yako? Nani unatembeaka naye? Nani unaambiaka mawazo yako? Asa ukitembea na ujinga utatumbukia. Se kipofu hakiongozake kipofu kingine, lazima wote wawili watatumbukia munini? Mushimo. Napenda nikuambie neno hili 2025, tembea, kula, vala, fanya kazi yote, lakini ujue uko natembea na nani, ujue uko naambatana na nani. Kuambatana na Yesu ni serrer collé, hakuna kuachana, hakuna kumwachia dakika moja. Maana Yesu akikosekana dakika moja wa maisha yako, shetani anakulokota wala na hauna bahati. Dakika moja ya kuwa nje ya Yesu, shetani anaingia na jeshi lake lote. Hata kwa neema, jinsi tu ulivyo ni neema. Hakukuwa na stahili kuwa jinsi ulivyo, hakukuwa na stahili kuwa pale ulipo, lakini ni neema. Paulo anaambia Waefeso sura yake ya 2 na mstari wake wa 8, aseme tumeokolewa kwa neema, ni kipawa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo gangania wokovu tuliopata kwa neema. Paulo anaambia Wakorintho sura ya pili sura ya 6 mstari wake wa kwanza, anasema ya kwamba wokovu tulioupata ama neema tuliyoipokea tusipate kwa bure. Usijue, usikamate ile neema kwa bure, usipokee neema kwa bure, lakini tulipokea neema ya wokovu, maana ndani ya wokovu njo muko kila kitu, njo muko utajiri. Ndani ya wokovu, hata ukikosewa kitu leo utaambatana na aliyekuokoa. Unajua kwamba kama leo sina, lakini kesho nitapata, sitaachana naye. Aliyekuwa anaitwa laana alimuitwa mubarikiwa, mama wa kizazi kitakatifu. Chose grave, unakutana Mkristo anaingia mkanisa, lakini barafiki yake ni bamarabu. Sasa utapata kwa marabu wala kwa Yesu? Unakutana Mkristo anaimba hapa, me barafiki yake wote ni bashege, barafiki yake ni balevi, anaambatana na balevi. Acha nikwambie, unapotembea na mlevi, hata kama hauna mlevi, benye batakuona batasema yuko naambatana na huyu mlevi, atamwambukiza nini? Bulevi yake. Acha kuambatana na mlevi asikuambukize bulevi. Mkristo iko naambatana na bamalaya? No, upendo sipopenda atakuambukiza bumalaya wake. Kesho unajikuta unakuwa malaya na ukukwaka yako malaya. Jua nini? Ulishindwa kujua nani utambatana naye maisha yako, nani atakuwa msaada kwako. Cha nikwambie, laana pour que itoke, basi kudanganyake ndakufanya délivrance. Délivrance yetu tunabafanyaka ni hizi: ulikumbana na pepo na kuparamia, ile kifika hapa tunaambia get out, inaenda. Haleluya! Ulikutanana na shida fulani, banakuparamia pepo zozote zile, ulimwengu wa roho balikusukumia. Ukifika hapa, maana tumepewa uwezo na mamlaka, tukiambatana na Yesu, tukiita jina lake, jina lake linatenda. Haleluya! Lakini laana ya kizazi haitoke bila kuambatana na mwenye alimalizaka laana yote. Msalaba akasema tout est accompli, yote imekwisha, laana zote nimezichukua. Ukiambatana nayo anaendaka nabadilisha tabia. Petro alikuwa pêcheur, Yesu anamkutana iko mvuvi wa samaki. Mvuvi wa samaki hajuake kupiga kitoko, mnajua vile hana muda wa kuvala, ni kutoka mubahari, anaanza kutengeneza nyavu zake pale, anasonga bugali samaki zake, anakula magharibi tena anaenda, hana nafasi ya kwenda apige kitoko.
Hana nafasi ya kujifunza elimu yoyote ile. Sa chose grave, Yesu anamkutana pale, anamwambia unifuate, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Siku moja anasimama mbele ya Mafarisayo, mbele ya waandishi, mbele ya Masadukayo, mbele ya makuhani, mbele ya badokteri, mbele ya balicencié, mbele ya bagraduat, mbele ya baingénieur, mbele ya bateologien ba hali yoyote ile. Anasimama kwa ujasiri, anasema yule Yesu muliyemsulubisha, yule ambaye mlimkataa, huyo ndiye anakuwa jiwe kuu la pembeni ambalo tunapaswa kujenga sote pale. Huyo ndiye anatenda mambo kama na hayo. Wakaangalia illettré exposé neuf, koma anaweza kutuambia elimu ya namna hii? Huyu anatosha hiye. Watu Biblia inasema sasa tunamjua kama ni un vaurien, hajui soma na hakuwa anajua soma. Ile kitabu cha Petro aliandikaka, sie ndio aliandikaka, Sila ndio alimwandikiaka, alikuwa anasema anamwandikia juu hakuwahi kuona tableau noir. Sasa anaangalia huyu illettré hajue soma Biblia, hajue kuandika. Za hii maandiko ya Biblia anaitosha wapi na anatuconvaincre na tunamjua kama hana elimu? Asi hapana, alimaliza 3 ans anaambatana na ule bwana. Juu ule bwana na tukonaka kwenye elimu yake shule, lakini ni daktari. Alikuwa anasema shule tunafanya nini? Tunafunga kinywa. Ase aliambatana naye. Maanake ukiambatana na Yesu, Yesu anafanya incarnation, anajiincarne ndani mwako. Anapojiincarne ndani mwako, sio wewe utatenda, sio wewe utaonekana, bali Yesu ndio anaonekana natenda ndani mwako. Haleluya! Bakasema aliambatana na Yesu. Yesu akafanya nini? Akamwambukiza upako, akamwambukiza parole, akamwambukiza ujasiri, akamwambukiza mamlaka. Biblia inasema alikuwa akipita, kivuli cha Petro kinaangusha nini? Mapepo. Sababu aliambatana na mtu mwenye kuwa na uwezo wa kuangusha mapepo, na yeye ilibidi akuwe anaangusha mapepo. Unaambatana na nani? Paulo naye anasimama na ujasiri, anahubiri, anawaambia sio mimi naishi, bali Kristo anaishi ndani mwangu. Ama ndio uko unaona vile mimi natenda, sio mimi, niliambatana na jina la Yesu. Lile jina linafanya maajabu ndani mwangu, linanifanya niwe jinsi nilivyo leo. Ama mimi natenda, sio mimi. Ndio maana acha nikwambie, mtu mwenye kuambatana na Yesu anawekaka tumaini lake kwa Yesu. Akiomba hatasema mimi ndio niliponyesha, atasema Yesu aliponyesha. Yesu anaokoa. Haleluya! Hata ukihubiri, mbona anasema hata tukihubiri watu wakiokolewa, hatustahili utukufu. Ustahili ni wa yule mwenye anakuwa na nini, anaokoa. Hata tukiimba mapepo zinaanguka. Mama, usijivunie ile sauti, lakini angalia mwenye alikupatia ile sauti, ambatana naye ili hiyo sauti haifinyole tena. Unapoimba unaingiza watu katika uwepo wa Mungu. Faida ya pili ya mtu mwenye kuambatana na Yesu, mtu akiambatana na Yesu, Biblia inatuambia, mtusome pale mkitabu cha Ufunuo sura yake ya 3 mstari wake wa 12, Apocalypse chapitre 3 verset 12. Nani iko haraka? 3:12. Apo 3:12.
3:12, nous lisons au nom de l'Éternel.
Amen.
Celui qui vaincra, je ferai de lui une colonne dans le temple de mon Dieu, et il n'en sortira plus.
Yes.
J'écrirai sur lui le nom de mon Dieu et le nom de la ville de mon Dieu, dans la nouvelle Jérusalem
Qui descend du ciel, d'auprès de mon Dieu, et mon nom nouveau. Amen.
Amen. Yeye ashindaye, yani yule mwenye aliambatana na Yesu, nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la muji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya litakuwa juu yake. Haleluya! Asiye mtu akiambatana na Yesu, Mungu atamfanya akuwe nguzo, pilier. Ukisikia wanakuambia ule ni pilier ya kanisa, haleluya. Wakisema wanakuambia ule ni pilier ya kanisa, c'est-à-dire ule ndio anasoutenir œuvre de Dieu, ule ndio anasimamisha hiyo hekalu isifanye nini, isianguke. Yesu anasema mtu akiambatana nami nitamfanya awe nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Acha nikwambie, kila mtu mwanakuwa na soutenir kazi ya Mungu, Mungu anamulinganisha na nguzo katika hiyo ministeri. Kama wanabaitaka wanawake ni jeshi kubwa, manake wanapenda mkuwe nguzo ya nini? Ya kanisa, pilier ya kanisa. Kulikuwa wakina Maria Magdalene walikuwa pilier ya ministeri ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu akiambatana na Yesu, Yesu hatamuona tena kama mtu rejareja, hatamuona tena kama mtu baki. Ndio maana anasema mtu akinitumikia mahali nilipo, na mtumishi wangu atakuwa hapo. Tena mtu akinitumikia, Baba yangu aliye mbinguni atamuheshimu. Usitafute heshima kwa wanadamu, ambatana na Yesu anayepana heshima, atakupatia heshima katika ministeri yako, katika huduma. Mungu mwenyewe akikuheshimu, hakuna wa kukudharau. Ambatana na Yesu, wataanza kukuita bulozi na haujui bulozi. Ambatana na Yesu, watakuita Freemason na haujui lolote lile. Ambatana na Yesu, watakupanga majina kufatana na jinsi wanaona Yesu anakubadilisha. Haleluya! Maana anapotubadilisha kila kitu kinabadilika. Waliokujua hapo zamani wanapoona unaanza ishi maisha mapya. Maana Biblia inasema mu kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 5 mstari wa 17 inasema kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu, mtu akiambatana na Yesu anakuwa kiumbe kipya. Historia ya zamani inaisha, maisha zamani inaisha, anakuwa kiumbe kipya na maisha mapya. Wanapokuona unaanza ishi maisha mapya, hawajua kwamba kuna yule aliyekuambukiza utukufu. Wataanza sema mengi. Haleluya! Ambatana na Yesu abadilishe historia ya maisha yako. Ambatana na Yesu akuone katika huduma kama pilier, nguzo. Hii nyumba kama inasimama hapa, kinachosimamisha kule yule ni hizi nguzo, ndio role yake. Sasa Yesu anasema atakufanya kuwa pilier mwekalu la Mungu wake. Mungu akikutia pilier, papa, pilier habaigushake. Kila mtu hawezi gonga pilier. Ukijigonga kupilier utavunjika. Jaribu jigonge hapo, ni kama meno haitakutoka. Haleluya! Yesu anapenda ukuwe pilier katika huduma, katika kazi. Mtu akikuwa pilier, mapepo zikimuona zinasema ni moto wa kuotea mbali. Najua kuna watu wanajigamba wako na nguvu, lakini sio kila mtu anaangushaka pilier. Na Yesu anatupenda tuambatane naye katika maisha yetu ya wokovu, ili tuwe nguzo katika kazi ya Mungu, ili tuwe nguzo katika huduma zetu, ili kazi ya Mungu isiharibike, isichezewe na japo pilier ziko pale. Jambo la tatu, atakutiako alama. Haleluya! Ase nitaandika Jina la Baba yangu juu yake, na jina langu mwenyewe nitaliandika juu yake. Tena na nitaandika jina la muji wa Baba yangu, mji ule mpya, Yerusalemu mpya, nitaandika juu yake. Kwa nini Mungu akutia kwa alama wakati unaambatana naye? Ili mapepo zisikuchezee. Kama unasikia bangeli wanabeba sura yako, mtu anasema tuliona sura ya fulani iko analoga, iko nafanya fasi fulani, muulimwengu wa roho banakamata sura yako banaipeleka sehemu nyingine. Muulimwengu wa roho banabadilisha sura yako, banakutia kwa masque de vieillesse, wanabadilisha. Hakuna hata kuma réseaux sociaux kuko wanabadilisha sura ya mtu, binti ya mzuri, lakini waisha mfika picha ingine ingine. Bakaso wanakuwa wanampita hapo, banamwacha na japo ni wabien, anaeneza. Inawezekana balikutia kwa alama nyingine, lakini acha nikwambie, Biblia inasema Yesu akisha kutia jina lake juu yako wewe, watakao kukuona hawatakuona tena, bali wataona sura ya Yesu ndani mwako. Kwa maana Paulo anasema sio mimi naishi, bali Kristo anaishi ndani mwangu. Anasema kitabu cha Wagalatia, sema usinisumbue. Galatia 6:17 asema usinisumbue, sababu mimi navaa chapa za Kristo mwilini mwangu, nabeba alama za Yesu ndio ziko katika mwili wangu. Na Biblia inasema wakati wa mwisho, wakati kanisa litanyakuliwa, wakati mnyama atakaopiga watu wako kashe ya 666 ataipiga wale wenye hawana kwa alama ya Yesu Kristo katika maisha yao. Lakini wenye watakuwa na alama ya Yesu Kristo, jina la Yesu linaandikwa juu yao, hawataweka alama mbili tena kwa mtu. Marke, haleluya! Ase nitaweka marke yangu juu yako. Shetani akikuona akitafuta kukuwinda, atakutana hii ni marke ya nani? Ya fulani. Uliza venye baendayo kwa masafari Dubai, shi munaweza pakia kukontenere moja mko watu wangapi? Lakini kila mtu kwa kutambua mzigo wake ni marke yake. Haleluya! Asema tatutia kwa marke ya Yesu Kristo, ile alama ikiwa juu yetu, yaani tunakuwa na haki ya kuishi. Kitabu cha Ezekiel sura yake ya 9 mstari wake wa 4 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana akamwambia, pita katikati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika katikati yake. Na hao wengine waliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya muji nyuma yake mpaka mkapige jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Waueni kabisa wazee na kijana na msichana na mtoto na watoto wachanga na wanawake, lakini musikaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Amen. Haleluya!